Keep left.
Hey, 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 jambo jambo, habari. Mimi naitwa Nickson George aka Kali, of course, kutoka 20 za Town ya Clouds TV. Baada ya 20 za Town, lakini sasa hivi stay tuned for a good thing. Inakuja kwenye TV yako kupitia number one lifestyle TV, Clouds TV. Mimi ni mtangazaji, producer, lakini pia ni creative. Ukiacha kufanya media, mimi pia ni mjasiriamali wa masuala ya masoko, lakini pia mjasiriamali wa masuala ya teknolojia. Pia ni mwalimu. Leo sipo Clouds, nipo kwenye Keep Left. Kipi ambacho nimebakiza? Nothing ambacho nimebakiza. Napokaa hapa hapa kwa sababu kuna maswali mengi sana ambayo nataka kuyajibu na jiandae kwa ajili ya kupokea majibu yake. Swali la kwanza. Swali linasema kwamba vitu gani huwa unazingatia au unaangalia ili umfollow mtu katika social media yoyote? Number one, ni lazima awe positive person. Ni lazima mtu ambaye ana mtazamo chanya katika kila jambo, either jambo zuri au jambo baya. Mara nyingi nazingatia lugha ambayo anaitumia kwenye kuzungumza, lakini pia namna ambavyo anawasiliana na watu wengine. Utaniuliza anawasiliana naye vipi? Either anavyojibu comments na vitu kama hivyo, lakini pia captions zake anazoziandika ama kama ni videos anazopost, vile vitu ndio vinanisaidia mimi kuweza kuona kabisa like huyu naweza nika vibe naye. Umeona vitu kama hivyo. Mtu aliyekata tamaa, swali jingine hili. Mtu aliyekata tamaa huwa unachukuliaje? Mtu aliyekata tamaa huwa namchukulia katika sehemu hizi mbili. Ya kwanza kwamba naonaga kama adui ametawala sana mbele anakwenda. Yaani kwamba ameweka wall kiasi kwamba anaona kwamba hawezi kuona. Lakini huwa wanasema kwamba hivi kama bado umzima, ina maana kwamba ushindi lazima ukujie. Kwa hiyo kwamba hivi pale ambapo unakata tamaa, kitu cha kwanza mara nyingi huwa nahakikisha kwamba hivi naambia yo, as long as bado mzima, Mungu bado anakusudi na wewe. Umeona? Kwa hiyo usikate tamaa, kile ambacho unakiona, kile ambacho unataka kukifanya, hakikisha unakipigania mpaka unakipata. Swali la tatu. Umeonekana mara nyingi sana kuhimiza watu kuthamini na kuelewa thamani ya kipaji walichonacho. Kipaji kwako kimefanya nini au kimebadilisha nini kwenye maisha yako? Kipaji ndio mtaji wa kwanza ambao Mungu ameweka ndani ya mwanadamu ili aweze kuishi kusudi lake hapa duniani. Kwa hiyo nathamini kipaji kuliko kitu chochote, kwa sababu katika 36 weeks ambazo Mungu amekudesign kwenye tumbo la mama yako, aliweka hicho kitu tofauti, au aliweka uwezo asilia tofauti na mtu mwingine. Yaani hata kama mnafanya kitu cha aina moja, lakini kila mtu ana tofauti yake. Na watu wengi wana struggle kwa sababu mpaka sasa hivi hajajua yeye ni mzuri katika kufanya jambo gani. Yaani yeye uwezo wake wa asili wa kufanya jambo fulani. Unaweza kufanya jambo fulani ambalo mimi siwezi kufanya kama unavyofanya wewe. Hiyo ndio thamani yako na hiyo ndio mtaji wako. Fanya hizo practice mara kadha wa kadha, mara kadha wa kadha. I'm telling you, after that you'll discover who you are.
Keep left.
Namba 4. Nickson, wewe ni kijana aliokoka na kumtumikia Mungu kabisa. Katika umri mdogo ulionao, wokovu wako ni kutoka kwenye familia. Ilikuwaje mpaka ukampokea Yesu katika umri mdogo? Hallelujah. Nimeokoka 5 years back, 2015. Swala la msingi ni kwamba kipi ambacho kilinifanya niweze kuokoka? Simple. Kwanza vitu viwili. Kitu cha kwanza, I have a dream. Nilikuwa na ndoto ambayo nimeota zaidi ya miaka 12. Ndoto hiyo nilikuwa naota katika kipindi kifuatacho. Niliota kila mwaka. Kila mwaka unapofika lazima nitaota hiyo ndoto, na ilikuwa hiyo ndoto inakuja time ambayo mimi mwezi ambao mimi nimezaliwa February. Na imeenda mara kadha wa kadha mpaka ilipofika mwaka 2015, schedule ile ndoto ikabadilika. Ikaanza sasa ni mwezi kwa mwezi.
Mwezi kwa mwezi, ikamove kutoka mwezi kwa mwezi ikaenda wiki kwa wiki. After that ikawa ni siku kwa siku. Sasa I was asking, same dream, kila siku hiyo hiyo. Kuna this friend of mine alispend wiki, I mean, alispend miezi 6 kuniconvince kwenda kanisani. Mimi nilikuwa Catholic. Kila siku ananiambia hivi, "Nickson, at our church we are fun, jinsi ulivyo unapenda sana kuvibe na vitu kama hivyo." And I was like, "Girl, unatumia, I think unatumia, yani una namna ambayo unaitafuta kuweza kunishawishi." But this day I remember nilikuwa nimetoka. Nimeenda kupiga vitu nini huko, jana mwingi. Basi nimerudi zangu nyumbani, ile naingia nyumbani pap. That dream haikuwa ndoto tena, but ilikuja sauti. Nimefungua tu mlango wa sitting room. Ile sauti ikanijia and it say this, I remember, "I want you to do my business." Nakumbuka ilikuwa saa 11 alfajiri, nikampigia simu that friend of mine, nikamwambia, "Kanisa lenu liko wapi? Nataka kanisani." Lakini I wanna tell you, hapo kwenye hiyo miezi 6 alikuwa akinipigia saa ingine anamwambia mlinzi asimfungulie hata mlango. Lakini siku hiyo mwenyewe nikampigia simu nikasema like, "Hebu tuende kanisani kwenu." Nilivyoenda kanisani kwao, kwenye praise and worship, I started to feel myself like, I think I need this. Nataka hii kitu. I think this thing is new to me. Kama natamani niwe sehemu ya hii kitu. After that ikafika time ya kupresent content, namaanisha pale ambapo mchungaji anaanza kukusema. Naomba niseme pale mchungaji anapokusema, yani kwamba hivi mbinguni wameandaa content kwa ajili yako tu. Mko watu 100 lakini humo ndani unaongelea wewe tu. And I was like, okay. And on that move, wakati mchungaji anaongea, that voice came again. "Nimekuchagua you to do my business." Nikamfuata mchungaji, then I said like, nataka kuokoka. Automatic it happened. Na mchungaji akasema easy. Akaniambia sawa, toba. Mzigo ukawa umeisha pale pale. Sasa on that nikaanza kupractice sasa namna ya kuishi. And I'm telling you, God is good. Mimi nilikuwa sinaga, nilikuwa somi Biblia sinaga, nisielewi kwanza kipindi hiyo. I remember the second week nimeenda kanisani, this lady come, nikamwambia nimeambiwa una zawadi yangu. Sikumwambia zawadi gani. Wiki iliyokuja akaniletea Biblia. And I'm telling you, that is what I had in my mind. Yani nikawa nasema nataka Biblia. And after nilipomwambia tu akaniletea Bible and watch. Katika miaka yangu yote nilikuwa sipendi saa na nilikuwa sipendi Biblia. Watu wanaonijua mimi before hapo nilikuwa sivagi saa. Kwanza, since the day ambao mimi niliokoka mpaka leo Mungu ana show up. Akanikumbusha sasa, akasema, "From now you start to teach." I was like, "God, how can I teach? I don't know even your word." And on that process nikaanza mwenyewe kujifunza, kila nikigusa neno imo na alielewa. Nikaanza kumsikia Mungu on that way, taratibu taratibu taratibu, naandika content bila hata kusaidiwa na mtu, just me and Holy Spirit, we just come down and we kill it with a good content. Hivyo ndivyo ambavyo ilitokea on that process. Ikaanza kunisaidia, ilianza kunipa confidence pia hata kuishi, kwa sababu kama unaamini kwamba Mungu amekujibu, ina maana kitu cha kwanza you will know that God is here, God is able. Yaani unajua kabisa Mungu yupo. Umeona? Kwa hiyo ukishajua hivyo ina maana kwamba like okay, ngoja niishi sasa anavyotaka yeye. Kwa hiyo that is imenisaidia sana mpaka leo. Na basi inafuata. Kama kijana uliokoka kufanya kazi Clouds, I mean katika taasisi kama Clouds, kuna changamoto zote unazokutana nazo? I'm telling you, 7 billion changamoto nakutana nazo, kwa sababu kwanza watu wanachukulia Clouds kwamba taasisi ni Clouds. Vipi inawezekana kwamba hivi uko Clouds na unaweza ukaokoka au unaweza kuishi maisha ya wokovu? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwangu mimi imekuwa rahisi kwa sababu kwanza nishasikia sauti ya Mungu na he was very specific. Akaniambia kwanza nimetengeneza character, nimetumia Clouds kutengeneza character. Very beautiful and good character ya kuitumia kwa ajili ya kazi yangu. Kwa hiyo nipo sana Clouds. Na changamoto ni kwamba hivi kwa sababu ni vijana, we vibing, we do things na vitu kama hivyo. How am I inspiring others? Nime inspire vijana wafanyakazi wenzangu wengi sana on the way, wanaona like, to be a born again kumbe ni very simple like this, kwamba unajua tu kama neno linasema nini, lakini pia namna ambavyo unaenenda na vitu kama hivyo. Kwa kuna vitu vingine automatic unavitoa. Na watu wengine sio lazima uwahubirie, no, ni namna ambavyo unaishi ndivyo ambavyo watu wanamuona Mungu. Kwa automatic mtu mwingine hawezi kutoka hapa kupiga simu usiku, "Nickson, kuna changamoto inayo, please pray for me." Hicho kitendo Kwangu mimi ni kikubwa sana kwa sababu kwanza mtu ina maana ana recognize kazi ya Mungu ambayo amefanya kupitia mimi. Kwa hiyo anaona like okay, let me find ushauri kutoka kwa Nickson, not kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Lakini pia kwanza kuaminika. Unajua ukiwa unafanya kitu kwa nia moja, lakini pia ukiwa unafanya kwa nia ya kweli, lakini pia ukiwa unafanya sawa sawa na Mungu anavyosema na kwa mapenzi yake, sio kwa mapenzi yako labda na agenda zako. I'm telling you everything vinaenda hivi tu. Hakuna ujanja ujanja mbele za Mungu. So simple like that.
Keep left.
Swali lingine, mara nyingi wafanyakazi wenzio na marafiki zako wanapokuwish birthday au kukupost lazima waandike mchungaji. Una ndoto za kuwa mchungaji au ni sababu tu umeokoka? Okay. Hili ni jibu ambalo limejibiwa mwaka huu na Mungu. Nikawa najiuliza, sasa Father, Abba, you want me to be a pastor? Lakini sioni kama mimi, sijioni kuwa pastor. Akaniambia no. Mwaka huu 2019 ndo nimejibiwa kwamba hivi, you are the teacher and not the pastor. Akaniambia kabisa kwamba hivi, kazi yako na mission yako on earth ni kuhakikisha kwamba hivi this young generation coming to Christ all over the world. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo nikufanya mimi ni kufundisha, lakini pia kumotivate more churches zijengwe kwa ajili ya vijana. Ni mwalimu, kwa hiyo nitaenda kila sehemu, nitapita kila sehemu kwa kadri ya Roho wa Mungu ambavyo atanichukua na kunipeleka sehemu mbalimbali. I'll go there. Ni watu gani au mtu aina gani hawezi kuwa rafiki yake Nickson? Okay. Tangu nimeokoka nabadilisha sana mfumo wa kuishi. Mimi ni 100% I love Jesus. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaishi bila kuangalia nani wa kuishi naye, nani wa kuishi naye, sio wa kuishi naye. Lakini on that alituachia idea ya namna ya kuishi na watu mbalimbali. Yaani kwamba hivi uwapende watu wote na on the way see how you can affect others, namna ambavyo unaweza ukabadilisha hata wale ambao wanaonekana hawamatch na wewe. Umeelewa? Siwezi kwa sababu mission yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hivi watu wanaishi na wisdom ya Mungu. Kwa hiyo nikianza, sipendi kusema kwamba hivi nachagua watu fulani kwa nao karibu. Mimi I'm staying with anyone, mtu yote nakaa naye. Lakini mara nyingi natumiaga muda mwingi sana kusikiliza kuliko kuongea sana. Kwa nini nafanya hivyo? Nataka nimuelewe mtu ambaye amekuja mbele yangu ni nani. That is how I'm living. Sitaki kuishi kwa sababu kwa kama group fulani, na mtu fulani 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 fulani. No, no, no. Jesus, he was a friend of everyone. Na alikuwa anajitahidi kuaffect, kubadilisha watu. Mtu mwenyewe tu on the way ndo ajue anakubali, aelewe au asielewe. Kwa hiyo inakuwa chaguo ni la kwake. Akipokea hekima ataishi, akiendelea kukaa na upumbavu, kazi kwake. Tabia gani? Okay. Tabia gani huipendi kwa vijana wa sasa na huo unatamani Mungu aikomeshe kabisa? Every day, kila siku, naomba niwe mkweli. Moja kati ya maombi yangu makubwa sana na natumia muda mwingi kuombea vijana hasa wa taifa langu ni namna ambavyo wawe marafiki wa kutafuta hekima. Tupo kwenye generation au tupo kwenye kizazi cha Watanzania vijana wengi ambao wanawekeza muda wao mwingi sana kwenye kutafuta maarifa ambayo hayana mahusiano yoyote na destiny zao, hayana uhusiano wowote na maisha yao. Hata ukienda mbali zaidi, hayaaffect chochote kwenye maisha yake binafsi, ya familia yake na hata ya ukoo wake. Matatizo mengi ambayo vijana wengi wana face Tanzania, hata Afrika Mashariki pia nimeangalia sana jinsi ambavyo unasoma, nimegundua kwamba hivi tatizo kubwa liko hapa kwenye engineer, I mean kwenye engine ya taarifa kichwani, kwamba hivi wamerundikwa na taarifa nyingi ambazo zina giza. Kwa hiyo macho yao hayataona light kwa sababu kichwa chao kina giza. Kwa hiyo chochote watachokiona mbele watakuwa wanakidefine ama wanakitafsiri katika giza. Tuna struggle sana kwa sababu we didn't know. I mean, we don't know kitu ambacho tumeumbiwa kufanya. Ndio maana mtu anafanya hiki, anaacha. Akiona maisha magumu, stress. Baada ya stress, Mungu, I mean, shetani anatumia hiyo hiyo, ana inject Anaingiza stress, anaingiza upweke, akishaingiza upweke anaingiza mrundikano wa mawazo, depression. After that unajiona hufai, ukiona hufai unaanza kutafuta vitu ambavyo vitaanza kukufanya kwamba hivi uanze kujiona sawa. Vikizidi, baada ya hapo devil is taking you away. Kwa hiyo kazi yako inakuwa imeisha. Kwa hiyo point ya msingi, hakikisheni tafuta maarifa, tafuta taarifa ambazo zitakusaidia. Usiinvest time yako kwenye kuanza kutafuta fulani kaongelewa nini, fulani kafanya hiki, umbea na story ambazo hata nikija kuuliza do you make money, kujua fulani kafanya nini ama taarifa hizo uongo uongo, unatengeneza pesa ama kitu gani ambacho kimekusaidia, imekulipia school fees ama imesaidia kuleta ugali mezani nyumbani ama imesaidia familia yako au imekusaidia hata kukata insurance tu ya afya yako. You don't know everything. Kwa hiyo focus kwenye kutafuta vitu vya msingi, maarifa ya kweli ambayo yatakusaidia.
Keep left.
Swali nyingine, caption zako, speech zako ni za imani, kutia moyo katika maisha yako. Ushawahi kukata tamaa au kukatisha tamaa? Okay, ngoja niambie kitu. Mimi binafsi kukata tamaa noma, hapana. Sijawahi kukata tamaa hata before kuokoka, kwa sababu nachomshukuru Mungu ni kitu kimoja. Naambiaga watu hata kama nimeokoka, huwa naambiaga kwamba hata before sikuwaga mtoto mbaya hivyo. Sikuwahi kuwa na mtu ambaye anaweza kunimotivate. Unakaa na ndugu huyu, unakaa na yule, unakaa na yule, unakaa na yule, unakaa na yule. Unakuwa na accumulation ya watu mbalimbali ambao hawana hata muda wa kusema kwamba you're a good boy, you can do it. Sio nini? Hauna hiyo kitu, lakini ni Mungu mwenyewe alinisimamia tangu mdogo kwamba hivi hakuna kata tamaa. Na ndio maana vitu vingi ambavyo mimi nimeweza kuvifanya ni kwa sababu sikuwahi kuona kwamba mimi siwezi, nilikuwa najionaga naweza. As long as kichwani naona kwamba hivi nakuja kuwa nani. Hicho ndicho ambacho kinafanya hata nahamasisha vijana wengi sana kuhakikisha kwamba hivi usiumie na ile process ya pale katikati, na hiyo huwezi kuikwepa, lakini the important stuff is that thing ambayo ulikuwa ulidiscuss na Mungu. In Jeremiah 1:5 it says, kabla sijakuumba nalikujua. Ina maana kwamba you had a meeting in heaven na Mungu kwamba listen boy, listen girl, you are going to accomplish this and this, you're going to fix something on earth, right? And you said it, yes, I'm going to do it. Kwa hiyo nakusisitiza brother, sister, usikate tamaa. Kitu ambacho kinabidi kumotivate wewe is your dream, nothing else. Sio rafiki zako, sio sweet familia yako, no. Kwa sababu no one see what you had in heard. Naomba niseme kwamba hivi asante sana kwa kuweza kunitazama kupitia Keep Left. Ilikuwa ni time nzuri sana na naomba niseme kwamba hivi nimeenjoy haya maswali haya. Nimewahi kufanyiwa mahojiano, lakini naomba niseme uwazi kwamba hivi aliye produce hii show anajua anachokifanya. Yaani anajua anachokifanya. Endelea kutazama Keep Left kwa kusubscribe on YouTube na kuendelea kufuatilia vitu vyote ambavyo vinaendelea kupitia Chomoza on YouTube. Of course, Chomoza, a hub of hope. Nickson George hapa, aka Kali. See you soon on my next show on Clouds TV. And nayo si nyingine, soon from now, it's a Sifa 12. Get ready for that.
Keep left.